Na akabainisha Allah tabaraka wa taala kwamba yule mwenye kuendelea na tabia hii ya ubakhili afahamu kwamba mwisho wake atatunukiwa na hali ya kupandishwa au kupandikiziwa katika moyo wake unafiki. Mwenye sifa ya ubakhili mwishoni atapandikiziwa mbegu ya ubakhili katika moyo wake imuote mpaka siku ya kiyama. Anasema subhanahu wa ta'ala, wa minhum man ahada Allah, kama ilivyokuja katika suratu Baraa au suratu Tauba 75 mpaka 77. Wa minhum man ahada Allah, na wako katika wanafiki wale ambao wanamuahidi Allah wakisema la in atana min fadlihi lanasaddaqanna, kama Allah atatupa sisi katika fadhila zake, wallahi sisi bwana tutakuja kutoa sadaka, tutatoa sadaka mpaka mtatukimbia sisi. Lanasaddaqanna, lamu imekaa sehemu ya kiapo. Wallahi lanasaddaqanna, wallahi tutatoa sana sadaka sisi. Na hivi ndivyo ambavyo kwamba anakuwa mwanadamu kabla hajapewa na Allah kutoa ahadi kemkem. Mimi nikipata mali mtafurahi. Mimi nikipata mali, Allahu almusta'an wa alayhi tuqlan. Anasema wako katika hao ambao wanamwahidi Allah, kama Allah utatupa katika fadhila zako, ya Rabbi ninge mali nitatoa sadaka mimi. La in atana min fadlihi, kama atatupa katika fadhila zake, la nasaddaqanna, wallahi tutatoa sadaka, wala nakunanna min salihin, na wallahi tutakuwa katika waja wema. Tahamaki Allah anasema falamma atahum min fadlihi bakhilu bih, walipopewa sasa katika fadhila zake Allah wakazifanyia ubakhili, hawataki kuzitoa. Watawallaw wa hum mu'ridun, wakatoa mgongo ile hali wapinga jambo hilo, hawataki kusikia. Fuata mtu bana, tumekwama katika jambo fulani la kidini, tumekwama katika ujenzi wetu, kuna bati mbili zimepelea, anayo mabati, basi anakuwa lugha za nahau tu hivi hivi, ili mradi kwamba akukoseshe au kufanyie bakhili. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, angalia hatima yake. Allah akawagongea muhuri wa unafiki katika mioyo yao. Hup, muhuri haufutiki tena huo, atakufa nao muhuri wa unafiki. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, katika mioyo yao akawagonga muhuri wa unafiki, utabakia ila yaumi yalqaunahu, mpaka ifike ile siku ambayo watakwenda kukutana naye yule waliyemwahidi, yale waliyomwahidi wakayakhalifu na kwa uongo waliouzua. Kwa ubakhili si mzuri. Na aya hii baadhi yao wanaelekeza kwa sahaba kwamba kuna sahaba anaitwa Thalaba bin Hatib al-Ansari radhiallahu anhu, ndiye aliyeshushiwa aya hii, lakini si kweli, hata kama kisa chake kimekuwa ni mashuhuri. Baadhi ya al-Qusas wal-Wa'ab, watu wa visa wa kusimulia visa, ni Uthman Maalim na wengineo, tuna Kishki, tunataja hawa kwa kuwa wanakizungumza sana hiki kisa. Itokee kwamba wametubu na wametaraja kwamba tulikuwa tumekosea kukizungumza kisa hiki kumtia hatiani sahaba aliyekuwa mbali na hatia, sahaba Thalaba bin Hatib al-Ansari. Sahaba huyu radhiallahu ta'ala anhu, wanaposema wao alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mukhtasari, tumeona ni sehemu yake, tukigusia kidogo ili tumtakase huyu sahaba, tupate ujira wa kumtakasa sahaba kama tunavyotakasa kina Abu Bakar na Umar na Uthman radhiallahu anil jami'. Kadhalika Thalaba alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah an yarzuqani mala, niombee kwa Allah anirzuku mali. Mtume akawa anampuuza, anamfuata tena, ya Rasulullah, ud'u Allah li yarzuqani mala, niombee kwa Allah anirzuku mali. Mtume akamwambia, Thalaba, qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tutiqu, mali hii ndogo uliyokuwa nayo, hiyo ndogo uliyokuwa nayo Thalaba, ambayo kwayo unamshukuru Allah na kumhimidi ni bora kuliko nyingi usiyoiweza. Akamwambia, ya Rasulullah, niombee kwa Allah anirzuku mali. Allah akamtume akamwambia kwa Allah amruzuku mali. Kaona vijanyama wake vingamia viwili vitatu vinakuwa vinne vitano sita saba nane 10, mpaka wanyama wakawa wengi kiasi kwamba ule mji wa Madina ukawa haukidhi yeye kuishi na wanyama wake. Akatoka nje ya mji, akawa na zizi kubwa, lewa kubwa la wanyama. Kisha Allah tabaraka taala akateremsha aya kumtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukue zaka kwa watu, zaka za mali, zaka za wanyama. Alipoteremshiwa aya ile, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum, Aya katika surati Tauba, katika watu waliowatumia wakusanyaji zaka ni Thalaba. Nendeni kwa Thalaba kule porini, someni hii aya, atoe mali. Wakapita wale watu kwa Thalaba. Bwana Mtume katika barua yake hii tateremshwa aya na Allah kukusanya mali za zaka, na katika ambao Mtume amewaelekeza watu ni wewe kwamba waje kwako. Kakaa kaangalia wanyama wake wale walionona, akasema hebu kwanza piteni, sina kwenda sehemu nyingine hapo kwa jirani, nakwenda sehemu kijiji fulani pia, nendeni, mtakaporudi tutaangalia. Wakaenda mathalan, wamekwenda Ndonde hapa, wakarudi wale bwana, wakapita, ah bwana tumerudi. Ah bwana, jambo zito hili bwana, hebu nendeni kwanza kwa Mtume, taangalia kwenda kawaleta huko. Wakaondoka sasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi mbona Thalaba kimya? Ah bwana Thalaba kadha wa kadha kadha. Zikapita siku, ikateremka hii aya. Kushuka hii aya kwamba wako wanamuahidi Allah, kama Allah atawapa katika fadhila zake basi watatoa sana sadaka. Kwa hiyo ndugu wa Thalaba wakamtumia ujumbe Thalaba kwamba umeteremshiwa aya kwa taarifa yako. Akaja Thalaba, Mtume akamuona kwa mbali Thalaba, akasema wa ya waiha Thalaba, ole wako Thalaba, wewe changamia Thalaba. Kwa hiyo akawa amekusanya wanyama wake wazuri anawaleta kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia mimi sipokei hiyo, ulishakataa kipindi kile nimekutumia watu. Akarudi Thalaba, Mtume akafariki sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 11. Thalaba alipofika mwaka wa utawala ule ule wa Khalifa Abu Bakar radhiallahu anhu, akaja na mali zake, zaka zangu hizo Abu Bakar. Akamwambia mimi siwezi kupokea zaka zako alizokataa kuzipokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, sina mamlaka kuzipokea ambacho amekikataa Rasuli alayhi salatu wasallam. Akarudi na zaka zake na mali zake na wanyama wake. Alipofariki Abu Bakar Siddiq, akaja Thalaba katika wakati wa Umar, akamwambia Umar, zaka zangu hizi za mali. Akamwambia wamekataa kuchukua zaka zako za mali, bora kuliko mimi. Kakataa Rasuli alayhi salatu wasalam, bora. Kakataa Abu Bakar, bora kuliko mimi, siwezi kuzipokea. Akarudi nazo. Kisha akafariki Thalaba katika kipindi cha Uthman ibn Affan. Hii ni kwa mukhtasar, lakini wale wenyewe wenye kisa chao wanapokiremba wakakitolea maelezo wakadha wakadha, lakini kisa hiki hakikuthibiti. Kwa hiyo hii aya haikuteremka kwa sababu ya Thalaba. Kwa hiyo haramu kumnasibishia Thalaba aya hii, kwa sababu ukimnasibishia hii aya Thalaba umemtia Thalaba katika unafiki, umemthibitishia Thalaba kwamba alikuwa na kufuru nifaq, ukafiri wa unafiki. Kwa kuwa aya mwisho inasema fa'aqabahum nifaqan, Allah akawapiga muhuri wa unafiki, utabakia mpaka kiyama huwa haubanduki. Kwa hiyo umemkufurisha Thalaba bin Hatib al-Ansari. Na Thalaba bin Hatib al-Ansari ni katika masahaba waliohudhuria vita vya Badri. Haingii motoni aliyehudhuria vita vya Badri, wala hawi mnafiki. Vipi awe Thalaba? Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi. Anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sahihi Muslim? Anasema lan yalija an-nara ahadun shahida Badran wal Hudaybiyah, haingii motoni yeyote, haingii motoni yeyote aliyehudhuria vita vya Badri na akahudhuria mkataba wa Hudaybiyah. Na Thalaba ni katika waliohudhuria vyote hivi, vipi aingie motoni? Kwa kusema huwa alikufa mnafiki ni mtu wa motoni ni kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ambavyo pia hapa hapa tutasema Abu Bakar alihudhuria vita vya Badr, na Umar alihudhuria vita vya Badr, na Uthman alihudhuria vita vya Badr radhiyallahu anil jami', na wote hawa walihudhuria sulhu al-Hudaybiyah. Kwa mujibu wa maneno haya ya Rasuli alayhi salatu wasalam, hawa si watu wa motoni. Atakayemkufurisha Abu Bakar, atakayemkufurisha Umar, atakayemkufurisha Uthman, amesema Mtume amedanganya. Na sisi tunasema Mtume si muongo, muongo yeye huyo, na amekufuru. Anayemkadhibisha Mtume ni amekufuru. Kadhalika alikuja kijana wa Hatibu ibn Abi Balta'a kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Rasul, ya Rasulullah, Hatibu. Sahaba mwingine anaitwa Hatib, huyu sahaba tunasema anaitwa Thalaba bin Hatib. Amekuja kijana mtumishi wa Hatib, sahaba mwingine anaitwa Hatib ibn Abi Balta'a, akamwambia ya Rasulullah, Hatib ataingia motoni. Kwa Hatib alikuwa ni msusu wao kwa kichapa. Mtume akamwambia kadhabta, hujasema kweli, Hatib haingii motoni. Kwa nini? Akasema innahu shahida Badra, Hatib alihudhuria vita vya Badri, haingii motoni.
Thalaba bin Hatib pia alihudhuria vita vya Badr, aingia motoni. Na imekuja tena hadithi, imekuja kadhalika hadithi ya tukio la Hatib bin Abi Balta'a, huyu huyu Hatib ambaye ni mtu wa Makka kiasili yake, alivujisha siri ya jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaandika barua, anavujisha siri ya jeshi, anawapelekea barua ile makafiri wa Makka. Barua ile akampa mwanamke, anakwenda Makka, nipelekee kwa Makuraishi. Jambo lile akafunuliwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashuka Jibril alaihi salam akampasha habari bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika jeshi lako kuna bwana mmoja anaitwa Hatib, Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a ameandika barua akivujisha habari zako kwa makafiri wa Makka. Amempa barua hiyo mwanamke, anaelekea Makka sasa hivi. Jibril ameshuka amempasha habari bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatib hana jualo radiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaita kikosi kazi, akamwita Ali bin Abi Talib pamoja na Miqdad ibn al-Aswad al-Hadrami na kikosi cha masahaba radiyallahu anil jami'. Na kikosi kile kiongozi wao akawa Ali bin Abi Talib, ndio mkuu wa kile kikosi. Akawaambia hivi: idhhabu ila rawdati khakhin tajiduna biha da'ina wa fi ra'siha kitab ituni bih, nendeni mpaka mahala panapoitwa Rawdatu Khakh, hapo mahala mtamkuta mwanamke kwenye nywele zake ameficha barua, leteni hiyo barua. Hawa masahaba hawajui kinachoendelea, wao wakatii amri ya bwana Mtume. Sasa Mtume anatuambia twende Rawdatu Khakh, ukifika hapo tutamkuta mwana mama ameficha barua kichwani mwake, ima kwenye misuko ya nywele, tuichomoe tuje nayo turudi nayo Madina. Wakafika mahala pale wakamkuta yule mwana mama. Akasema Ali radhiallahu anhu kumwambia mwanamke, alkitab, moja kwa moja, tupe barua. Mama akashangaa, akasema mama min kitab, sina barua mimi. Wakamwambia alkitab au la naqlibanna fiha, toa barua au tukuvue nguo tukusachi, chagua moja. Mwanamke akatoa barua akawapa kwa amani. Wakarudi nayo kwa Rasuli alayhi salatu wasalam, akaishika wa Rasuli alayhi salatu wasalam, akampa sahaba aisome. Kwa hiyo hajui kusoma alayhi salatu wasalam. Masahaba wamekaa, mwenye barua yake yupo, barua yasomwa. Mathalan yatoka kwa Hatib bin Abi Balta'a kuelekea kwa Quraish, hakika huku bwana Muhammadi kwa hivi amesema haya juu yenu, amesema kadha juu yenu. Hatib anasikia maandishi yake aliyoyaandika. Pembeni yuko Umar ibn Khattab, mzee asiyetaka maskhara, ambao Shia wanamuogopa, yuko hai na mayit. Shia leo hii kule Maka, Madina, kwenye msikiti wa Mtume kuna mlango unaitwa mlango wa Umar, umeandikwa pale juu Babu Umara, mlango wa Umar, katika milango ya Maka ya msikiti wa Madina kuna mlango unaitwa Babu Salam, kuna babu Abu Bakr Siddiq, na kuna mlango unaitwa Babu Umar. Basi Shia kama atajisahau kisha akaangalia juu kunaandikwa Babu Umar, anaogopa kupita. Wao wanamuogopa Umar akiwa hai kama vile shetani anapomuogopa Umar, na wanamuogopa mashetani wa Umar hata alipokuwa amekufa. Wakiona jina lake kwenye mlango wa msikiti wa Mtume wanarudi nyuma, hawaingii. Yuko pembeni Umar, akasikia yale maneno, akamwambia ya Rasulullah, dani adribu unuqa hadha almunafiq, hebu nipe ruhusa nikate shingo ya huyo mnafiki. Maneno gani anayaandika? Mambo gani anayafanya huyo hapo? Kana kwamba anasema hivyo, niruhusu nikate shingo yake. Na angepewa ruhusa angefanya. Hana mchezo Umar radhiallahu ta'ala anhu. Hatib ana wasiwasi, anamwambia Rasulullah, usinifanyie haraka tafadhali, nisikilize na mimi ya Rasulullah. Akamwambia sema Hatib. Akasema ya Rasulullah, wallahi ma fa'altu hadha kufran au ridan bil kufri ba'da al iman. Ni kweli mimi nimeandika hiyo barua, lakini sikuyafanya hayo kwa ukafiri au kwamba tena nimekuwa nimeridhia ukafiri baada ya imani niliyokuwa nayo. Hapana, ni bado ni Muislamu ya Rasulullah. Nimeliandika hilo ili nipate msaada kwa Makuraish. Sisi tumefanya hijra, lakini mimi na watu wangu nimewaacha kule, kana kwamba nakusudia angalau basi na mimi nijipelekeze kwao, wawatazame tu wale watu wangu kule. Huo ndio udhuru wangu ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, sadaqa sadaqa, Amesema kweli Hatib katika hilo, amesema kweli. Tumekapitisha kwamba maneno ya Hatib ni ya kweli, na angelikuwa muongo angeshushwa wahi kwamba muongo huyo. Kisha akamgeukia Umar akamwambia, wama yudrika ya Umar la'alla Allah tala'a ala ahli Badr wa qala a'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Alafu kipi ambacho kitakujuza ewe Umar kwamba Allah tabaraka wa taala aliwatazama watu wa Badri katika mioyo yao, akaona ukweli waliokuwa nao, akawazawadia haya, akawaambia fanyeni watu wa Badri mtakayo, mimi nimeshakusameheni. Na huyu Hatib ni Badri, kana kwamba anamwambia hivyo. Na Hatib ni Badri, anasamehewa huyu, hakatwi shingo yake huyu. Kwa hiyo Thalaba bin Hatib huyu ambaye anaambiwa aliweka ahadi kama atapata mali atafanya kadha, ni Badriyun, haingii motoni. Jumlisha yote hayo, kisa hiki ni kibovu, hakikusihi, hakikusihi sanadi yake kama wanavyosema ulama, hakikusihi mpaka matini yake. Ibn Hazm amekidhoofisha katika upande pia wa matni, kwamba matni yenyewe ile haikukaa sawa. Kwa nini? Kwa sababu hana mamlaka bwana Mtume alayhi salatu wasalam na utukufu wa daraja lake alayhi salatu wasalam kukataa kupokea zaka kutoka kwa yeyote, kwa kuwa zaka ni haki ya Allah katika mali. Hili peke yake latosha kukidhoofisha hiki kisa. Tumekizungumza kwa kuwa kimetupitia. Tunapotaja mazingira mabaya na mwisho mbaya kwa watu wa bakhili, tumeisoma hii aya, faminhum man ahada wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Kwa hiyo bakhili haufai, na wala sahaba huyu Thalaba si aliyeteremshiwa aya hii, wala hakuwa bakhili wala si katika watu wa motoni, radiyallahu ta'ala anhu. Tunaendelea, wa amma man bakhila wastaghna, ama yule ambaye atafanya ubakhili katika mali alizopewa na Allah tabaraka wa taala, wastaghna, na akajikwaza akaiona kwamba ametoshelezeka, hana haja na rahma za Allah wala thawabu zake. Wakadhaba bil husna, na akakadhibisha husna, akakadhibisha kauli za Allah, akakadhibisha kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana gani hapa? Kwamba kuna aya tasema ukitoa utapata kadha, utapata kadha, kana kwamba amekadhibisha. Ama hakuna mambo hayo. Kuna hadithi zimesema ukitoa kadha utapata kadha, utapata kadha, kana kwamba anasema hakuna mambo hayo. Wakadhaba bil husna, na akakadhibisha husna. Kwa tunasema kwamba husna maana yake ni kauli za Allah au kauli za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au wakadhaba bil husna, na akakadhibisha pepo, kwamba pepo ni zawadi za Allah, watapewa watoaji fi sabilillah. Akakadhibisha kwamba hakuna masala ya pepo, hakuna chochote, mali zangu hata nisiponde mbali. Fasanuyassiruhu lilusra, tutamfanyia wepesi wa mazito huyo, tutamfanyia wepesi kuyaendea yale ya mazito katika mambo yake yote. Atakuwa na uzito katika mambo ya kheri, katika kutoa mali, katika kutoa zaka, katika kutoa sadaka, katika kutoa mali za wajibu zote ambazo kwamba ziko juu yake, tutamfanyia wepesi. Kwamba ubakhili, kwa nini? Amekadhibisha husna, amekadhibisha husna. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, sikafanya ubakhili, si amebaki na mali zake, si amejimilikizia mali, anaona mali yake ameyaweka, hataki kuyatoa. Wama yughni anhu maluhu, Allah anasema na zitamfaa nini mali zake huyo? Kagoma kutoa, kakadhibisha husna, amefanya ubakhili na amefanya istighna. Anasema subhana, wama yughni anhu maluhu, na zitamfaa nini mali zake huyo? Ay ayu shay'in yughni anhu maluhu, zitamfaa nini mali zake pale alipozifanyia ubakhili. Wataradda, na pale atakapokuwa ameshangamia sasa, mali zitamfaa nini? Tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Allah anasema ameangamia. Tabbat yada abi lahab, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi. Mashia wanatafsiri yada mikono miwili ya Abu Lahabi ni Abu Bakari mkono wa kwanza, mkono wa pili ni Umar ibn Khattab. Wanatafsiri hivyo, la'natullahi alayhi. Tabbat yada abi lahab, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab, kwa maana misaada, mkono wa kusaidia wewe kwa mambo yako. Kwa hiyo mkono wa kwanza ni Abu Bakar unamsaidia Abu Lahab, mkono wa pili ni wa Umar, mkono wa pili ni Umar unamsaidia Abu Lahab. Imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab, yani Abu Bakar na Umar wameangamia. Ndio tafsiri ya Mashia. Sisi tunasema imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab watabba, na yeye mwenyewe yupo hasarani. Ma aghna anhu maluhu, hazitomfaa mali zake, wama kasaba, wala alivyovituma. Kwa hiyo mali ya kafiri, mali ya bakhili haimsaidii mwenye mali hiyo. Wama yughni anhu maluhu Na zitamfaa nini mali zake idha taradda, pale atakapokuwa ameshaangamia? Bila shaka hazimfai kitu, hazimfai kitu. Atakwenda kutamani tu. Lau angekuwa ametoa akatoa fidia. Anasemaje Allah kwenye Qur'an? Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar falan yuqbala min ahadihim mil'u al-ardi dhahaba walau iftada bih, hakika wale waliokufuru wakafa ila hali ni makafiri, hata kama walikuwa na mali nyingi kiasi gani, hawatoweza kunufaika mmoja wao kwa kutoa fidia ya mali zake za dhahabu. Falan yuqbala min ahadihim mil'u al-ardi dhahaba, haitakubaliwa kutoka kwa mmoja wao mali yake iliyojaa ardhi, ardhi nzima imejaa dhahabu. Falan yuqbala min ahadihim mil'u al-ardi dhahaba, hatakubali Allah wala hatapokea kutoka kwao ujazo wa ardhi kujaa dhahabu, kwamba ni mali yake tu. Ardhi mwanzo mwisho imejaa dhahabu. Jamani, ya Rabbi, ya Allah, dhahabu yangu hii naitoa. Allah hakubali tena, hata kama atatoa fidia kwa hiyo kujikomboa. Ulaika lahum adhabun alim wa ma lahum min nasir. Aya katika sura Ali Imran. Kwa hiyo Allah anasema kumwambia bakhili, wama yughni anhu maluhu, na zitamfaa nini mali zake na alichokituma, idha taradda, pale atakapoangamia. Na wako waliosema idha taradda, pale atakapokuwa tayari sasa ashatupwa kwenye jahannamu, mali zake zimemfaa nini huyo? Sasa mali tulizokuwa nazo, mali tunazozimiliki zetu, katika hizo Mtume amezibainisha, zisizokuwa zetu Mtume amezibainisha alayhi salatu wasalam. Akasema katika hadithi, anasema Allah tabaraka wa taala ananistaajabisha mwanadamu, mimi ananistaajabisha. Yakulu mali mali, mwanadamu anasema mali zangu, mali zangu, ile pale mali yangu, ile pale mali yangu. Allah anasema anastaajabu mwanadamu huyu. Fahal laka min malika ya ibn adam, hivi haikuwa mali yako ewe mwanadamu zaidi ya ile uliyokula ukaitoa? Ile uliyokula ukaitoa, ile ndiyo mali yako. Haikuwa mali yako ile uliyoivaa ukaichakaza, ile ndiyo mali yako. Kilichobaki ni mali ya warithi wako, au mali yako ni kile ulichokitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala ili ukakikuta kwake, hiyo ndiyo mali yako. Kwa mali yako uliyokula washiba, alhamdulillah, hiyo mali yako, kula mihogo, mihogo yako hiyo. Umevaa mpaka ukararua, ukachanachana, ukachakaza, ukatupilia mbali, ukachoma, mali yako hiyo umevaa vizuri mashallah. Lakini ile uliyovaa haijachakaa, umeacha, bado si yako hiyo, ni muda tu iende kwa mwenyewe. Au mali yako ni ile uliyoitoa fi sabilillah, uliyoitanguliza ukaikute, ile ndiyo yako. Ulichokiacha sicho chako. Haya amesema Allah tabaraka wa taala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikaja riwaya kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tasaddaq wa anta sahihun shahihun ta'mulu al-ghina wa takhsha al-faqra. Toa mali, toa sadaka, toa sadaka zako, toa mali zako, toa vitu vyako, ilhali wewe sahihun shahihun, ni mzima wa afya. Toa kipindi wewe ni mzima wa afya, tena kipindi ambacho wataka nyongeza ya mali yako, muda huo ndio muda wewe kutoa. Usisubiri hata idha kana hahuna wa hahuna, usisubiri mpaka roho itakapokuwa imefika hapa na hapa yatolewa, waanza kusema hadha li fulani wa hadha li fulani wa hadha li fulani wa qad kana li fulani, hiyo mali ya fulani na ile kule ya fulani, na ile mali ni ya huyo fulani kabla wewe hujasema. Yani hata usiposema ni ya fulani, hiyo sio yako tena. Mali yako toa kipindi uko mzima wa afya, sahihun shahihun, mzima wa afya, shahihun, una shuhu ya nafsi, wataka nyongeza, muda huu ndio muda wa kutoa. Pingana na matamanio yako, toa. Nafsi yake wewe toa. Unachokitoa ndio chako. Kama ulichokila ndio chako, ulichokivaa ukachakaza ndio chako. Kilichobaki tena kitakufaa nini wewe? Unaweza kukiacha kwa warithi wako ikawa ni chanzo cha mizozo baina yao. Mali yako ikaja ikasambaratisha watoto wako. Mali yako ya halali imekuja kusambaratisha watoto wako, hawasemani, hawatazamani, furqa imewajia.
Wengine watachukua watakwenda kunywa pombe huko. Ungekitoa kwa ajili ya Allah kingekusaidia, ungekikuta. Umekibakisha, watu wamechukua, wanakula unga, wamekwenda kunywa pombe, wamekwenda madisko, wamekwenda mabao, wamefanya kadha, wamejenga chombo cha muziki, wamefanya kadha, mali yako. Ungetoa fi sabilillah, ungeikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ile ndio mali yako.